Aliyejitokeza yule ameingia kwenye kipimo chake, wataoana. Kama hajaingia kwenye kipimo chake atarudi kwako tu. Msichana anaambiwa anataka kumuoa, watu wengi wanamwambia mpaka wazee ujue. Nataka nikuoe, unajua huwezi yule ni ua, hawezi kukataa. Na yeye anawaweka watu kwenye vipimo, kama atamkubalia yule au wewe mtumishi, atawaweka kwenye vipimo. Sababu ile habari ya mwanzo sio ya kuoana. Yule sio uchumba. Kuna watu ukimapproach kidogo anaposti, mmemwona mshemeji yenu, wale ndio wanaharibu ujue. Yale ni mazungumzo ya awali.
Sasa na swali tunaloulizwaga, utanioa? Unakuta ndo siku tu za kwanza zile tunakutana, yeye anakimbilia kwenye ndoa kwanza.
Ndoa inatakiwa ichukue muda wa mwaka mmoja umfahamu mtu, alafu mtazungumza habari ya kuoana. Mtu unaweza ukasema mimi inawezekana, kuna maneno ya kutengeneza kwamba inawezekana tukaoana kama Mungu akipenda, inawezekana tukaoana hapo baadaye kwenye safari yetu ya maisha. Lakini sio kwamba akisema mtanioa kwani ndio utamuoa kesho. Unaweza ukakubali, sawa, ndio lengo langu kuoana, lakini tutaenda kwenye mchakato. Na ukiona msichana mvulana amemkataa, anataka kujiua, anakata tamaa, hafai kuwa mke. Na ukiona kijana anakata tamaa, amekataliwa na msichana, hafai kuwa mume. Kukataliwa na kukubaliwa ni sehemu ya maisha. Hujaingia kwenye ndoa umekataliwa, unachanganyikiwa. Ukiingia kwenye ndoa au akikataa pale madhabahuni kwa sisi Wakristo, si utakufia pale pale. Yaani anakukataa wewe unakata tamaa, kwani mwanamke ndio wa mwisho? Wangetangaza kwamba tunaenda mbinguni.
Unapenda.
Kuna kupenda ni safari, ni mchakato. Yaani kupenda hakupo kwenye maneno tu. Kupenda kunastawishwa na matendo. Yaani wakati mwingine unaweza kumpenda mtu kwa ajili ya matendo yake, unamfuta taratibu. Biblia inaandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Kuna kupenda kwa maneno kwanza, subiri matendo. Matendo yanastawisha upendo. Pale mwanzoni kupenda sio shida, lakini matendo yake unaweza kumfuta. Watu wangapi wamewaacha wasichana wazuri tu waliwapenda mwanzoni, kwa ajili ya matendo yakafuta. Matendo ndiyo msingi wa upendo. Mwanzoni nampenda, lakini matendo yake kama anajichanganya, ana mvulana huyu, ana msichana huyu, ana yule, pole pole namfuta.
Okay, mawasiliano na mtu aliyekuwa labda kwenye mahusiano nyuma. Tunaona siku hizi tuna mfano ya ndoa nyingi ambazo zinafungwa labda baada ya mwezi zinavunjika, ukisikia sababu bwana huyu mtu alikuwa anawasiliana bado na ex wake. Kuta msichana ana mvulana wake alikuwa naye nyuma, alishaachana, lakini anasema amebaki rafiki. Kuna urafiki kweli na mtu ambaye mmewahi kuwa wapenzi?
Ndio maana nasema vijana wajitunze. Uhawala huwa hawaachani mahawala ujue.
Anasema tu marafiki tu tumebaki.
Niliona jamaa ameoa, lakini baadaye mwanamke hakurudisha chumba chake. Kule uwanja wa pisi hakurudisha. Jamaa anaishi naye pale chumba chake hajarudisha. Kwa hiyo lazima ufahamu, ufuatilie mtu huyu na tabia yake. Hatuna taarifa kamili za watu. Hatuna taarifa sahihi za watu. Tunaona hapa zamani wazee wetu walikuwa wanafuatilia. Ndio maana nasema oa kwenye ukoo huu, japokuwa ilikuwa sio haki sana kulazimishwa kuoa mahali fulani. Lakini ile ilisaidia kufahamu ni nani, mtoto wa nani, taarifa zake za kutosha ujue. Kwa hiyo mtu alianza mapenzi mapenzi sana, hata akiolewa itokee neema ya Mungu. Kwa hiyo anaweza akarudi, labda wewe hukumteke kwenye tabia nzuri, kwenye maisha mazuri, aone amekufa kwako, amezimia kwako, asahau kule. Lakini wewe ukimchanganya, watu wanakumbuka marafiki zao wa zamani sana, nafuu ningeolewa na yule, nafuu ningeoa yule. Kwa nini? Wewe pia umechangia. Mara nyingi mwanamke hana mchepuko, huwa hapendi michepuko wanawake. Hata kama alikuwa anajisumbua kwa akiolewa huwa anaua kama utamlinda, utamsikiliza, utamuonyesha kwamba hapa umefika, huko zilikuwa zilipendwa tu. Zilipendwa wakati mwingine zipo. Lakini huwezi kuanza tu wakati mwingine na msichana mmoja huyo huyo. Lakini zilipendwa zinauliwa na wewe. Leo hata ukipiga miziki zilipendwa atacheza wazee tu. Hawa kina Diamond wamekuja kuua zilipendwa ujue. Zinapigwa sisi wazee wazee kama sisi unasikiliza. Lakini hawa kina nani, kina Diamond, kina Sholo Mwamba hawa wamekuja kuua zilipendwa. Lazima utumie nguvu ya kuua zilipendwa. Sasa wewe tena nafua yule zilipendwa kuliko wewe. Kanisani huendi, hueleweki. Mwanamke anakumbuka zilipendwa taratibu. Na mwanamke mwoga kuchepuka. Kama anasikilizwa, anatunzwa, analindwa, mwoga sana. Hata wenzio anamwambia we tulia, umepata mtu. Tulia, wenzio tunamtafuta huyo. Sio mwenye fedha tu, anayemsikiliza, anamjali, mwenye mahaba.
Huku wewe utafikiri mko kwenye nini, mnauza mitumba, makelele kucha kutwa. Kule zilipendwa anabembelezwa. Kwa hiyo asiende zilipendwa huko kama hana Mungu. Akiwa na Mungu atapambana kukubadilisha. Kama hana Mungu anaenda zilipendwa.
Kumekuwa kuna watu wanatoa ushauri, ukitaka mwanamke wako asichepuke, mtunze, mpe hata 2000, 5000, 10,000, lakini hakikisha unamtunza. Hivi ni kweli lazima nimtunze? Na unakuta muda mwingine yule msichana labda na kazi yake.
Mwanamke pamoja na kuwa na kazi yake, lakini kwa utamaduni mwanamke ni wa kutunzwa. Kwa utamaduni wetu sisi mwanamke anatunzwa. Zamani haendi hata sokoni. Kwa watu wa pwani huko analetewa kila kitu. Lakini kutunza, usifikirie ni ile fedha tu au mali. Kutunzwa na kinywa pia. Mdomo wako unasema nini? Yaani unaweza ukanitunza mimi lakini maneno yako mabaya huko. Kwenu hakuna chakula, kwenu kuna Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 15. Profesa wa kuoa Suleiman, wake 700, nyumba ndogo 300. Anajua, anaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mstari wa kwanza anaandika jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mstari wa nne anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Unitunze, unijali, lakini una maneno ya ovyo ovyo na kutoa taratibu moyoni. Anaandika kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa kwanza, ni afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko vyakula vinono na magomvi. Mego kavu, tafsiri nyingine nafuu ya ukoko. Nafuu ni ile ukoko, lakini kuna amani, kuna utulivu. Watu wengine wanasema hapa Tanzania kuna amani, kuna utulivu, potelea mbali. Lakini pamoja hivyo kuna utulivu, hata kama mambo hayaendi, lakini tuna utulivu. Saizi hapa tusingeweza kuhojiana.
Ndio.
Risasi inalia, wazee kama sisi tungekimbilia. Potelea mbali, unakufa kwanza kwenye mlio wa risasi. Kabla hujapigwa risasi yenyewe unakufa ule mlio. Kwa heri mzee kafa. Nakufa. Kwa hiyo kutunzwa sio mali tu. Kuna watu wanapewa kila kitu lakini maneno. Na ndio maana wakati mwingine mtu anasema mchepuko anatunzwa kuliko mimi. No. Mchepuko ungesikia maneno ambayo wanaume wanasema juu yao ungeogopa. Anampa fedha lakini anasema huyu kahaba, anamuita majina mabaya. Mchepuko angesikia asingepokea ile hela. Yaani maneno anaambiwa huyu malaya, huyu kahaba, mke wako hawezi kumpa hela ukamwambia hivi, chukua wewe malaya mkeo. Wapi? Kinywa chako kitanena mema, chukua mke wangu. Pamoja unakwenda mchepuko. Kwa hiyo hapa shida sio kutunzwa kifedha. Mwanamke anaweza akatumia hela yake, lakini maneno yako yanamfanya abaki, unamthibitishia hapa nyumbani. Lakini kutunzwa kwa aina nyingine, unamtengenezea ulinzi. Ndugu zake, ndugu zako, watu wengine wana nafasi kwa ajili yake. Anathibitishiwa kwamba amefika nyumbani, hapa ni nyumbani kwake, hata ukifa leo hakuna mtu anayeleta pua yake, unaona? Hapo mwanamke hela yake atatoa. Sasa kama anakuona ueleweki, anajiandaa kuondoka, ujue maana ueleweki. Ndio maana anaficha hela yake, anajiandaa kuondoka. Lakini akithibitishiwa hapa ni nyumbani umefika, enda kule mikoa mingine wanawake wanajipaka mpaka kinyesi cha ng'ombe, amethibitishiwa, anahangaika na ng'ombe. Yuko kupambana, amejipaka kinyesi, hakuna kujipamba, amethibitishiwa hapa home. Hapa hakuna mtu analeta pua yake hapa, ndugu yangu hana nafasi. Wewe ni mke wangu mimi. Kwa hiyo kutunzwa hiyo ni ulinzi pia.
Yeah. Sawa mzee. Kuna kitu kimoja kuhusiana na mahusiano siku hizi na umri. Umri kidogo umekuwa kijana. Tumeona kwa upande wa wanaume, mwanaume anaweza kawa labda na umri mkubwa akamchukua msichana wa umri mdogo mdogo na wakaoana ikaenda sawa. Lakini kuna hii sasa ya vijana wadogo. Kwa mfano tumeona mfano wa Harmonize, mwanamuziki Whozu. Whozu anakuja kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Tunajua ni dada ambaye kidogo umri mkubwa, Whozu mdogo. Harmonize naye kwa Kajala tukiangalia tunaona umri wa Harmonize ni mdogo, Kajala mkubwa. Hii hapo tunaizungumziaje mahusiano na mtu mzima? Tuliona vile vile kuna clip zilitembea Mama Hadija na kijana mdogo alikuwa anaitwa Osama. Hivyo hivyo kwamba ana mahusiano na kijana mdogo.
Hapa sasa sizungumzi habari ya watu, tunazungumza elimu kuhusu umri sasa.
Ndio. Ndio.
Hao watu tunawaacha, tunarudi kwenye elimu kufuatana na umri.
Ndio.
Umri wa kuoana mpishane kidogo. Wengine wanaume wadogo, wanawake wakubwa, lakini mwanamke akuzidi miaka 3, hapo sio mbaya kama mmecheza wote.
Ndio.
Lakini mwanamke akikuzidi miaka 10, kuna tabia za umri, kuna fikra ya kiumri. Mimi umri huu siwazi kuwa pilot. Hata ajira nakataliwa tayari.
Ndio.
Hata shetani anaanza kunifuta. Niliwaambia ukiona nina kesi ya mashamba, sina kesi ya kupiga roba mtu.
Hapa anawaza tofali, wakati msichana wa miaka 20 anawaza kwenda saluni. 30,000 hiyo mimi nawaza kununua tofali. Na hofu ya maisha ujue.
Ndio.
Yeye 30,000 atakaende saluni, kwanza ndogo. Kwa hiyo nitamuona mharibifu wa fedha, na yeye ataniona mimi nimeona tofali bora kuliko yeye. Ndio ugomvi unaanza. Hata mazungumzo yenu yatapishana kwenye umri pia.
Ndio.
Mawazo yenu na fikra zenu na mitazamo yenu tofauti. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kama imetokea basi waendelee. Wanasema watu mapenzi hayana umri, lakini tunashauri. Kuna kitu bora lakini si kizuri. Kizuri lakini sio bora. Unaweza kununua kiatu kizuri lakini sio bora. Kuna mambo duniani bora lakini sio mazuri lakini sio bora. Jambo hili zuri lakini sio bora. Sio mbaya.
Mwanaume huyu mzuri lakini sio bora.
Mwanamume mzuri lakini sio bora. Kwa hiyo wavulana wapishane na wasichana miaka 5, miaka 3. Yani mwanamume awe mkubwa kidogo, kwa sababu wanawake hawa wanazaa. Mara nyingi wanazeeka mapema kwa ajili ya mambo ya uzazi, wanachoka. Mtakutana tu mtafanana. Akiwa mkubwa sana atazeeka mapema. Pia kuna tabu ya kumtambulisha baadaye, hata kufuatana. Mazungumzo yenu yatakuwa ya ugomvi. Mahali popote unapokwenda naye watu watakuuliza nani? Mamako. Utakuwa kama interview, mke wangu. Unauliza nini? Babako. Unakuwa kama interview sio, mke wangu. No. Kuna mambo pia ya kimwili. Utashindwa baadaye, unapata tabu. Kwa hiyo ni vizuri wanawake wa rika wapo, ikitokea bahati mbaya kama ni mimi miaka 40 ndio unaoa sasa unamuona. Ukiwa msichana ngumu, ukiwa mzee ngumu. Kwa hiyo miaka 40 hata hamu ya kuoa imeisha. Unaangukia popote pale. Lakini kama bado vijana, mwende na vijana wenzenu. Msichana ile na kijana mwenziwe. Huyu mzee huyu anakupotezea muda tu. Na kwanza mara nyingi wasichana wazee hawapendi. Umri ume utanipenda, unapenda hela yangu. Nikicheka kama nalia hapa napendwa nini? Hapa unapenda hela yangu. Hapa meno yote yashangoka. Nikisema nakutemea mate kama namwagia bustani ya mchicha huyu. Wewe utakomaa kwa ajili ya mane yangu tu. Wasichana ukisikia mimi napenda wazee, bora wazee, ni wasichana wavivu. Hawataki kuwajibika, wanataka kubembelezwa, wakudeka. Vijana wazee wanawaambia mbovu. Akiharibu mzee anambembeleza. Kwa psychology mzee anaona naye kijana. Anakumbatia kisichana kwa psychology. Kule nyumbani anapigwa show na mama, anaswagwa. Na yeye akipata kisichana anajua naye kijana. Kwa hiyo wazee wameharibikiwa kisaikolojia huyu. Wanataka kurudi vijana. Wasichana nao wanaona wavulana wenzao wanawaambia lolote, hakuna kubembeleza.
Ndio.
Wasichana wako wengi, mvulana atambembelezaje? Akileta kiburi anamwambia toka. Usihitaji kiburi chako. Lakini kule kwa mzee anabembelezwa, anapigwa pigwa, anaona raha. Na mzee ana hela kustaafu, akitaka simu ya 300,000 ananunuliwa. Kijana ana hela boda boda atakununulia simu ya 300,000. Pokea kiswaswadu. Tutanunuaga baadaye ujue. Kwa hiyo kijana buku yake 5, mzee kule wazee wana hela zao wanawapa tu. Na wasichana kule hawatufuati wazee kwa sababu wanatupenda. Akupende wapi? Upendo hata kumekwisha. Hata hamu ya kuoa. Wewe ukitazama hivi hata kumuona kwenye umuoni vizuri. Wanafuata hela. Wewe hawa wasichana sema tunataka watu wazima. Aende kijijini akalete mtu mzima. Aendi, wanataka wa mjini wa mafuta mafuta. Na hela wanazo, wana plado kubwa. Sponsor mfadhili tu. Wakati wewe sio mume, mfadhili.
Ndio.
Kwa hiyo ni umri, ni vizuri muane. Mna hela hamna hela. Umri ufanane, mwanamume awe mkubwa kidogo, wa kike huyu awe mdogo. Kwa nini unajua? Mwanamume ni mtoa majibu ya maswali ya familia. Ndio maana tunasema mwanamume usilie. Watu wanalaumu sana, hao wanafundishwa wanaume kutokulia. Maana yetu asilie mapema. Mbona aliaje wewe mtoa majibu ya maswali? Umetokea msiba wewe unalia, atafunga turubai nani?
Ndio.
Tulia kwanza, utalia baadaye. Sasa wote mkianza kulia kuna jambo. Hakuna ada mama analia na wewe unalia. Kuna jambo. Mtoto aone tumaini, ndio maana tumetengenezwa hivyo. Na watu hapo wanalaumu sana, wamefundishwa hivyo asilie, mwanamume usilie. Sisi watoa majibu ya maswali ya familia. Hutakiwi kulia mapema. Yaani sisi umetokea msiba, tunamkuta mke wako amenyamaza, wewe mwanamume ndio unalia. Wote tunaondoka, tunaona mambo ya kijinga. Sio ndio tuelekeze tunafanyaje hapa. Tulia. Komaa kwanza.
Sasa machungu amenishika.
Uchungu upo, akivumilia kwanza utalia baadaye. Hujakatazwa kulia. Hakuna alikukataza kulia. Kwanza tupange mipango hapo utalia. Kwa hiyo mimi wala hawajakataza kulia. Ndio maana tunasema usilie kama mwanamke. Wanaona kama wanakashifiwa. Usilie kama hivyo. Waache wanawake walie, waombolezaji. Hata Bible inasema tuwapate wapi wanawake waombolezaji. Haijasema tuwapate wapi wanaume waombolezaji. Jambo dogo wanalia wao kwanza. Kuna wanaume wanalia mapema.
Nyumba imekufa hii. Hakuna chakula unalia? Ah, wapi. Kwa hiyo ni vizuri umri muhimu sana umri. Haya mambo ya kivivu ya kutaka kulelewa na wazee haya unapotezewa muda. Wazee wa ujana wake aliutumia wapi? Kwa anakuja kupotezea. Haya mambo ya kivivu ya wasichana kutaka kuolewa na wazee, wanakimbia wajibu, wanahitaji kutunzwa. Utasikia wazee wanatunza. Wewe umelelewa kutunzwa? Baba yako ameshakutunza. Huko na umri wote unataka kutunzwa tu. Wazee wanatunza, wanaenda kama watumwa kwa ajili ya hela. Unaongozana na mtu mpaka unapata tabu hiyo. Unasema tangulia, tutakutana huko huko. Huna raha kumtambulisha kwa watu, unashindwa. Huyu mwenzangu, mwenzio unacheza naye singeli. Sema huyu mume wangu kwa ujasiri. Utapata wapi ujasiri? Mzee mwenyewe akitazama pale anasinzia. Na hawa wasichana wadogo wazee wazee mnao wanawatoroka sebleni. Wewe umesinzia sebleni, wenzio anatoroka. Kwa hiyo hii tamaa